Mnasemanga, oh, majuu ni kuzuri, Huku Kenya tunaumia. Ni invite majuu. Leo wacha sasa niwaonyeshe venye supermarket yetu inatuzianga vitu very expensive. So hii inaitwa Lidl. Lidl ni one of the main supermarket in Germany. So atakuonyesha vitu and then nawaambia ile price ilikuwa before 2019 20. Kama maziwa sasa ni pesa ngapi? Nikujanga Germany ilikuwa pesa ngapi? So nitakuwa nawaambia and then you compare the prices na Kenya. Muone venye economy yetu imeharibika. So acha niingize hapa ndani, inaitwa Lidl na kuna nyingine bado inaitwa Aldi. So unichanganya Lidl na Aldi, unichanganya. Nizaambia mtu niko Lidl na kumbe niko Aldi, ama naambia mtu niko Aldi na kumbe niko Lidl. So lazima nisome hivi huku nje. Hii Lidl iko mpaka UK, iko mpaka niliona Sweden, Norway, I think ni Europe mzima. Huko hakunanga music. So before ungebuy machungwa na 2 euro something ama 1 euro something, but siku hizi ni 3 euro na some cents. Banana ndio hii. Kuna bio na kuna ingine ya kawaida. So bio ni more expensive than ingine ya kawaida. Check price, ndizi ngapi? Hivi 1 euro 69 cents. No, hii ni bio, so hii ni 200 bob. Ndizi nne 200 bob pale juu. So hapa ni kwa drinks. Drinks mnajua drinks hazinanga anything. Hii ni ya vegetarian, ni watu wanapenda sushi. Hii area hapa utapata ma Weetabix nini na nini, vitu mnapenda. Sasa ni hapa nilikuwa nataka kuonyesha basic commodity. Hii mkate nilikuwa na buy 1 euro, iko wapi? Ndio hii. Sasa ni 1 euro 49 cents. Bado haijapanda vile. Kitu kama hiyo. Hizi chocolate nimekula sana. Hizi choko. When you are new in Germany hizi utakula kukula. Unaingia Germany unaona kama ziko cheap, unazikula kukula. Alafu hapa kuna mayonnaise nini na nini. And then napenda hii, unaona hii chocolate. Chocolate ni tamu. Ina taste kama fudge. Ile yenye ilipoteanga ile ya Kenya. Alafu hii pombe nitabilanga best yangu mara ya kwanza akanipatia. Nikaipenda. Yeah. So nakuja hivi. Huko ni wine. Huko wine ni very cheap sana. Check. Hii ni 4 bob, hii ni 6 bob, hii ni 5 bob. Wines huku ziko more cheaper than anything else. Beer na wine ziko more cheaper. Acha nikuonyeshe pombe, lakini baadaye tukaona niwazungushe huku kwa manyama. So nyama zinakaanga hivi. Ndio base ya nyama. Nawapeleka mbio juu hakuna kitu ya maana hapa. Unaona chicken. Full chicken ni 8 bob. Alafu huku ni kwa mayogurt nini na nini. Nacheki. Ni kwa mayogurt. Pombe. Ni bado pombe. Pombe huku inatambulika sana. Unaambiwa usipokuwa mlevi unakuwa unapenda sekete. Kama wewe si mlevi Germany, unapenda sekete. Ona hii ni 1 euro. Hii. Na ni wine. Maji. So that means with the 100 bob Kenyan shillings ama 200 bob unaweza lewa. Ona tena hii red wine 1 euro 79. So kama uko na mtu wako ni weekend unataka kuminvite, unabuy kama hiyo, hawezi jua nini price. Alafu unamjenga wine. Analewa mpaka anajikojolea, ni shauri yake. Kitaka abebe.
Aha, ndio hii tena. Red Label 13 euro. Kwa more expensive kiasi. Watu wa Baileys. Ndio hiyo mali yenyu. Ah, nataka kupeleka place ya bia. Ndio hizi bia. Na pengine Germany bia iko more cheaper than maji. Unacheki 79 cent. Hii packet mzima ni 3 euro 49 cent. Pombe. In Kenya pombe kama hii unaweza pata na 180 ama 200, si ndio? Ya Ken kama Tusker, Balozi, but angalia huku 85 cents ni kama 85 bob. Unaona? Hii ni Perlenbacher. Napendanga hii. Ni cheap 55 cents. Unalewa kulewa. Hii si Corona, hii si Corona. Hii inaitwa Camaro. 89 cents, 69 cents. I think ni ya Mexico. And then hata kuna drinks huko. Hiyo drinks ni mzuri sana. Hii Mezzo Mix. Ah, tamu. Wa mix Coca-Cola na Fanta. I think ni Coca-Cola company bado, if I'm not wrong. No. So hakuna kitu ya maana huku. Acha sasa niwapeleke fridge ya huku ndani muone hizi vitu zinakuanga huko. So hii ni Lidl. Lidl ni kama ni mambo ni kama bro ya Aldi. Walikuwa mabro and then wakakosana. Ona maziwa. Hii ni soya milk, inaitwanga soya. Maji ni cheap. Sasa hii ndio fridge yao, unapata hizo mafish nini na nini zinakuanga huko. Mapizza. So una pizza iko ready made, unaweka kwa nyumba, unaweka kwa oven, unakula venye unataka. Hii kitu sipendi, zucchini sipendi. Bado ni madrinks. Hizi drinks before zilikuwanga very cheap na 1 euro, 80 cent and 75 cent. Siku hizi imepanda. Ah, ndio hii sasa. Hapa ndio base yangu ya summertime na ice cream. Ona ice cream. Ikifika summer utakuwa unakuja hapa, unafungua fridge hivi unapata iko empty. Ice zote zimeenda, ice cream. Juu ni cheap. Unaona kama hii 3 euro, 1 euro, 1 euro 90. Utakuwa unaingia supermarket unapata kila kitu imeisha. Hizo ma ice cream zote. Juu inakuanga very hot.
Sehr verehrte Kunden, wir schließen Kasse 5. Bitte legen Sie keine weiteren Einkäufe mehr auf das Kassenband. Vielen Dank.
Good, hii ni base ya tissue. Siku ya corona wazungu walikuwa wanapigania tissue. Ungekuja hapa haupati. Hey, 2019, 2020. Hey, wazungu wanapigania tissue. Alafu hii ni base ya choo nini kufua ni huko. Hii ni ya madem. Acha nionyeshe price. Mnaona? Hata sijuangi. Kuna aina mingi, kuna mpaka tampons ama ni tampons ama nini. Hey. So ni kitu kama hiyo. So thanks for watching. Wacha nibuy vitu nilikuwa nataka and then I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, comment. Yeah.